Tafiti zinaonyesha kwamba kwa mtu ambaye ametumia juice ya cabbage imeweza kumsaidia kupambana na shida iliyoko kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, ikiwa na maana kwamba anapata choo kigumu, ameathirika na vidonda vya tumbo, ameweza kupona changamoto hiyo mara baada tu ya kutumia juice ya cabbage kuliko yule mtu ambaye amekuwa hatumii juice ya cabbage. Juice ya cabbage ina nyuzi lishe, ina fibers ambazo huenda kusaidia kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Vile vile juice ya cabbage au cabbage yenyewe ina vitamini C ambayo ni rahisi sana kwenda kupunguza kiwango cha asidi ambacho pengine umeathirika, imekusababishia michubuko tumboni. Utakapokuwa na tamaduni ya kutumia juice ya cabbage, basi itaweza kwenda kukusaidia kupunguza kiwango cha asidi kilichozidi mwilini. Sasa hivi imeanza kupanda kifuani, inapanda kwenye mabega, sasa hivi imekuunguza koo, mdomo sasa umeanza kuwa mchungu, unaanza kupata maumivu ya mgongo. Kwa hiyo jitahidi kutumia juice ya cabbage ili kuweza kupata faida. Maandalizi ya juice ya cabbage ni rahisi, mtu yote anaweza akafanya, haijalishi huko mazingira yapi, ili mradi uweze kupata cabbage. Ukishapata cabbage sasa unaweza ukaikata nusu, ukaiosha vizuri, ukaiondolea yale maganda, ukatia kwenye blender. Baada ya kuikatakata sasa isage. Ikisha sagwa weka maji nusu lita. Baada ya hapo ichuja, anza kutumia glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Maana yake kwa siku unaweza ukatumia kutwa mara tatu. Kama mazingira ya kuruhusu, kwa siku unaweza ukatumia kutwa mara mbili. Maana yake tumia asubuhi, tumia na usiku kabla ya kula chochote. Kumbuka juisi hii usiwe unailaza. Kama una friji, maana yake ni kwamba unaweza ukaitunza kwenye friji. Kama hauna friji, maana yake unatakiwa ujitahidi juisi uimalize kwa siku moja, ili kesho sasa uandae tena. Uzuri wa haya madarasa yanatoa matokeo, na mtu akishapata matokeo inakuwa ni rahisi kuacha kuendelea kufanya. Kwa hiyo usiwe ni mwepesi wa kuendelea kufanyia kazi hiki ambacho nimekielekeza. Endelea kukifanyia kazi mpaka ambako utaona sasa mimi nimekaa vizuri. Angalizo pia, kuna watu wengine unakuta ni mtu ambaye anapenda sana kutengeneza mboga ya cabbage, lakini vile vile anaweka nyanya. Kumbuka unapoweka nyanya kwenye cabbage na una kiwango kikubwa cha asidi, una kiwango kikubwa cha vidonda vya tumbo, ni kwamba unazidi kuchochea tatizo, kwa sababu nyanya itakuzalishia asidi, nyanya inaweza ikakuzalishia kiungulia, kwa sababu tayari kwenye mfumo wa mmeng'enyo chakula umeshaathirika, hauko imara. Sasa hivi unapata choo kigumu kwa sababu ya hayo. Tengeneza juisi hiyo iweze kukusaidia kukuletea unyevunyevu kwenye choo unapokwenda kujisaidia, choo kisiwe kigumu, ikuondolee maumivu ya tumbo ambayo umeyapata kwa sababu ya vidonda vya tumbo, ikupunguzie kiwango cha asidi ambacho kimezidi. Sasa asidi inapanda mpaka kifuani, inapanda kooni, sasa hivi inakuunguza. Naamini utafanyia kazi hiki ambacho nimekuelekeza na utakifanyia kazi kwa usahihi. Nikuombe kitu kimoja. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba afya ni maarifa. Utakapokuwa umesubscribe kwenye channel hii, maana yake inakuwa ni rahisi kuweza kuwa unapata makala nzuri kama hizi ambazo zitakusaidia kuweza kuepukana vitu mbalimbali, kuweza kutumia madarasa mbalimbali ili yaweze kukusaidia kutoka hapo ulipo. Elimu hii ni bure, ni wewe tu kusubscribe afu kuweka alama ya kengele ili tutakapokuwa tuna upload madarasa, maana yake unakuwa ni mtu wa kwanza kufikiwa na hatua hizi. Kumbuka, yawezekana kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kuuliza, inawezekana ukanitafuta nikawa busy kunipata, lakini utakapokuwa pia umecomment hapa chini kwamba nizungumzie kitu fulani, naweza nikakupa majibu ya moja kwa moja hapa na tukashirikiana kuweza kuhakikisha unapata kile ambacho nakitafuta. Au unaweza ukapiga simu namba hii ambayo ni 0764 233 411. Piga namba hiyo, utapokelewa kuweza kupata usaidizi. Kama kuna chochote ambacho unahitaji kutushirikisha, kama kuna chochote ambacho unahitaji kuuliza, usiache kuuliza, tuweze kukusaidia kuona unatoka hiyo sehemu na unarejea katika hali yako ya kawaida kama ambavyo mwanzo ulivyokuwa.
Nachukia sana watu wanaosema kwamba huu ni ugonjwa wangu. Hakuna aliyeumbiwa ugonjwa, ni wewe tu kuamua kuchukua hatua na kufuata njia sahihi za kuweza kukutoa hapo ulipo. Naamini utazingatia haya na utakie utekelezaji mwema na maandalizi mema ya hiki ambacho nimekifundisha. I'm out.